Kweli jukumu la sisi kuendeleza malezi yetu ni letu sote, kila mmoja wetu. Viongozi wa dini wana sehemu muhimu sana, kwa sababu kwa kweli waumini wanawaamini sana viongozi wa dini na wanajitahidi sana, na sisi tunawashukuru na tunawahimiza waendelee na waongeze juhudi sana kipindi hiki cha utandawazi, kwa sababu utandawazi huu unaleta mambo mengi mazuri na mengine si mazuri sana. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuwa na ule msingi wa maadili yetu, tusije tukapotea kabisa, tukawa kama meli isiyo na dira, haijui inaenda wapi, basi iko baharini tu inatangatanga. Wanasema usipojua unakoenda, njia yote itakupeleka kule. Kwa hiyo tusipokuwa na dira ya kimaadili, kwa kweli taifa linaweza likaenda mahali popote na hatujui tutaishia wapi. Kwa hiyo viongozi wa dini tunawashukuru kwa kazi wanayofanya na wanafanya kazi nzuri sana. Tunawahimiza kwamba waendelee na pengine waongeze jitihada zaidi, kwa sababu tunahitaji sana kipindi hiki pengine kuliko kipindi kingine chochote.
Naunga mkono maelezo ya Profesa Adolf Mkenda, waziri wetu wa elimu, kwamba tukio lililotokea sio zuri na kwamba ameendelea kupeleka maelekezo kwenye taasisi hizi zinazosomesha watoto, maanake ndio sehemu pia ya malezi na makuzi, lakini wako baadhi wamekuwa wanakaidi kutekeleza maelekezo hayo. Mimi kwa nafasi yangu kama waziri mwenye dhamana ya watoto, nina jukumu la kufuatilia watoto katika sekta zote wanakopita kupata huduma mbalimbali, iwapo miongozo ya malezi na makuzi na kudhibiti mmomonyoko wa maadili dhidi yao na kutokomeza ukatili usiwapate hapo walipo inazingatiwa. Kwa hiyo mimi popote pale nitakapoona hapazingatiwi, nitanyanyua sauti yangu kwenda kwa waziri wa kisekta na hatua zitachukuliwa. Wito kwa watoa huduma wote wanaohudumia watoto, kila mmoja asikilize na afuatilie masuala ya malezi na makuzi. Jukumu hili ni la kwetu sote. Umeibuka mjadala huko, mimi napenda kuchati na jamii nipate maoni yao kwenye Instagram yangu. Nimeelimisha sana leo. Oh, hizi nyimbo mnawaonea, imeenda imekuwa hivi, sio sawa. Hapana, ngoja niweke wazi kabisa. Wasanii wetu wanapozalisha nyimbo zao huzipeleka BASATA. Huko BASATA husajiliwa na hupewa maelekezo wimbo gani utatumika wapi na wapi. Hilo ni la kwanza. Hatuko hapa kuzuia nyimbo, tuko hapo kusema hivi, nyimbo gani itumike wapi. Na hakuna msanii aliyeenda huko, kwa mfano kwenye hili swala la shule ya Tunduma, akaupeleka ule wimbo. Ni mtu mzima mmoja na maadili yake, ameuchukua kwenye flash yake, akaenda nao na begi lake, akafika kule akautoa, akawawekea watoto. Wale watoto ni wadogo, hawaelewi chochote, wanahitaji kulelewa, wajue wanaburudika na nini, wakaanza kucheza. Kwa hiyo ndio maana nakubaliana na Profesa Mkenda alivyoanza na wale wakuu wa ile shule, walipaswa kusema hapana, huu wimbo sio, waweke nyimbo nyingine. Wakaukaribisha, ukachezwa na wenyewe wakajumuika kucheza. Lakini na nyinyi mnaoenda kwenye mashule ya watoto na kwenye taasisi za watoto kutoka kwenye taasisi zingine mbalimbali za kijamii, mnapeleka mambo ambayo hayafai kwa watoto. Muache hiyo tabia. Napenda kusema niko bega kwa bega na mawaziri wa kisekta ambako watoto wanapata huduma mbalimbali. Endapo misingi ya malezi na makuzi itayumbishwa, mimi nitawatolea taarifa, nitafuatilia na hatua zitachukuliwa.